Kwanza, utekaji ni jambo la hovyo, lifanywe na mtu binafsi, lifanywe na kundi la watu, lifanywe na serikali, lifanywe na mtu yeyote yule, ni jambo la hovyo, ni jambo lisilozingatia misingi ya utu. Lakini lawama zinazoelekezwa sasa ni kana kwamba serikali ina kundi la watu ambao kazi yao ni kuteka. Hatukubaliani na utekaji wa mtu yeyote, lakini nadhani ni muhimu tukajua nani hao wanaofanya hivi. Na nadhani kila mwananchi, ni rai yangu kwamba kila mwananchi aliye na habari kwamba kuna raia ametekwa na anamhisi kwamba aliyemteka, anajua aliyemteka ni fulani, ni vizuri watu wawe na ujasiri. Unajua shida yetu ni kwamba wakati mwingine tunakuwa waoga. Ni lazima ukubali kubeba gharama ya kutoa ushirikiano kwa vyombo ili huyo mhalifu aweze kupatikana. Lakini tukinyamaza tu hivi, kweli serikali itajua tu nani kamteka Sendeka kule porini Simanjiro akitembea kwa sababu tu ametekwa kwenye eneo ambalo hala hamna kituo cha polisi? Tutalaumu tu serikali kila mahali. Kwa mimi nasema vita vya utekaji lazima vipigwe vita, tuvipige vita wote, Watanzania wote waungane kuvilaani, kuvipiga vita na kwa kweli kujiandaa kimkakati kuhakikisha kwamba watekaji hawawezi kupata nafasi katika nchi yetu. Wawe wanatoka kwenye kundi lolote, kitendo hiki ni cha hovyo, hakiwezi kuvumiliwa na hakistahili kuwepo katika nchi kama hii inayothamini misingi ya haki na utu. Niwaambie tu, Dr. Samia Suluhu Hassan, hata ukimwangalia usoni hivi na sisi, maana unaweza leo ukasema kwa sababu leo ni rais. Sisi tunaomjua uungwana wa Dr. Samia Suluhu Hassan, moyo wa upendo aliokuwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan hawezi kutenda dhambi hiyo. Serikali haiwezi kuwa na baraka zozote za Dr. Samia Suluhu Hassan. Vitendo vya hovyo vya aina hiyo havina nafasi katika moyo na akili na mtizamo wa Dr. Samia. Nataka niwaambieni, niliwaambia nimekuwa kwenye chama hiki kwa muda wa kutosha kidogo, sio muda mdogo, na nimeshiriki kwenye vikao vya CCM kwa ngazi zote. Nimeshiriki kwenye kamati kuu, nimeingia kwenye halmashauri kuu ya taifa, nimeshiriki kwenye secretariat na ngazi ya mkoa, kamati zote, kamati ya siasa na halmashauri kuu na wilaya hivyo hivyo, na kata yangu na tawi langu. Lakini nimekuwa pia serikalini. Uhuru wa kutoa mawazo, maoni, kamwe haijawahi kuwa tatizo kwa CCM na serikali yake. Mimi mwenyewe ni mmoja wa wakosoaji wazuri tu. Hakuna jambo na kashfa yoyote iliyowahi kuibuliwa kwenye bunge nikiwepo. Mimi sikuwa mbele. Nenda EPA, nenda Richmond, nenda escrow, nenda chochote kile unachokikumbuka, nenda fedha za stabilization, nenda ripoti zote za CAG. Nilikuwa nasimama kama sauti ya watu kusema. Na kwa kusema hivyo maana yake unaikosoa serikali. Na kazi ya bunge sio tu kwamba ni kutunga sheria na kufanya, ni kuisimamia na kuishauri serikali. Lakini maoni ya wananchi juu ya namna gani wangetaka nchi yao iongozwe haijawahi kuwa tatizo.